Na mambo vipi mdau na mpenzi wa soka, matumaini yangu kwa salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, tupo hapa kujuzana taarifa za michezo ambazo zimeweza kujiri katika siku ya leo. Cha msingi basi, kama mara ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuweza kupata zetu update za michezo za kila wakati moja kwa moja bila kupoteza time. Issue nzito ama issue nzima nimeweza kukuandalia bwana, ikimhusisha mchezaji ambaye ameweza kusainiwa muda sio mrefu na klabu ya Dar es Salaam Africans na kuweza kutangazwa rasmi kuwa ni mchezaji halali wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Africans. Bwana AZIZ KI kama tunavyofahamu bwana ameshatambulishwa rasmi katika klabu ya Yanga na mpaka sasa hivi ni mali halali ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa hizi ni taarifa njema kweli kweli kwa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao leo hii bwana wameweza kufanya mapokezi makubwa kweli kweli ya mchezaji huyo, ambapo bwana wanampokea wanakumzungusha katika mtaa wa Jangwani. Sasa mapokezi yake yamekuwa ni makubwa kweli kweli, kutofautiana na kile ambacho kiliweza kusadikika kama mchezaji huyo alikuwa yupo mbioni kujiunga na klabu ya Simba. Lakini dakika za mwisho bwana mchezaji huyo tukashangaa ndo hivyo tena ameweza kutangazwa na kuibukia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa hizi taarifa zimeweza kuwachanganya watu wengi sana wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo waliweza kuamini kwamba mchezaji huyo ameshaweza kusaini katika klabu ya Simba. Pia mashabiki wa Simba hawaamini kilichoweza kutokea kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutokana bwana kuweza kumtambulisha mchezaji huyo, huku bwana wakitupa lawama zao nyingi kwa viongozi wa klabu ya Simba kwa kushindwa bwana kukamilisha usajili huu ambao tayari walishaweza kuwaahidi mashabiki kwamba mchezaji huyo yupo mbioni bwana kutangazwa katika klabu ya Simba Sports Club. Sasa hizi taarifa bwana zimekuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii katika siku ya leo. Pia zimeweza kushika headline kubwa katika mitandao ya kijamii. Kila unapopita bwana, taarifa za AZIZ KI zikiwa ni taarifa ambazo bwana zimetikisa kweli kweli. Sasa hizi taarifa zimekuwa ni gumzo kuanzia bwana takriban siku tatu zilizopita, zikisadiki kwa mchezaji huyo akajiunga na klabu ya Simba, ndipo bwana zikaanza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Lakini leo hii katangazwa katika klabu ya Dar es Salaam Africans, pia bado zinaendelea kushika trendi kunako mitandao ya kijamii. Sasa taarifa hizi kusema ukweli bwana zimeweza kuwashtua watu wengi sana. Hawaamini kilichoweza kutokea kwamba Dar es Salaam Africans wamewezaje kumsainisha mchezaji ambaye tayari alishaonekana kasaini katika klabu ya Simba. Sasa kama wewe ni mshabiki na mpenzi na mdau wa soka, niambie una mtazamo gani kuhusiana na usajili huu wa Yanga pamoja na usajili wa Simba? Wameshaanza kuchukulia na wachezaji kwa staili hii. Sasa mambo yatakayoenda kutokea mbeleni inakuwaje? Tukiangalia usajili ambao uliweza kutokea hapo mwaka jana wa Bernard Morrison kwenda katika klabu ya Simba uliweza kuzua mgogoro mkubwa kweli kweli mpaka kupelekea Yanga kuanza kwenda kuishtaki klabu ya Simba kunako FIFA. Nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo.